Unaona, anasema wengine waliuawa kwa upanga. Ule mstari wa 38 anasema watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao walikuwa wakizunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo unaona walikuwa wanazunguka hivyo kwa sababu ya mateso na kifo pia kilichowakabili. Lakini ukisoma pia katika kitabu cha Esther, kitabu cha Esther sura ya 7 mstari ule wa 3 na wa 4. Esther 7:3-4. Ndipo Malkia Esther alipojibu akasema, Mfalme, ikiwa nimepata kibali machoni pako na mfalme akiona vema nipewe maisha yangu kwa dua yangu na watu wangu kuwa haja yangu. Maana tumeuzwa mimi na watu wangu ili tuharibiwe na kuuawa na kuangamia. Kama tungaliuzwa kuwa watumwa na wajakazi, ningalinyamaza. Ila hata hivyo msiba wetu haulinganishwi na hasara ya mfalme. Mungu atusaidie sana. Tunaona mpango wa mateso kwa wacha Mungu ulioandaliwa na Haman, ule waraka ambao Haman alikuwa ameuandaa na ukawa umegongwa muhuri kwa ajili ya kuangamiza Wayahudi wote. Na jambo la kumshukuru Mungu ni kwamba huo mpango, ile siri ikawa imegundulika. Ikawa imegundulika. Mordekai alipogundua akavaa magunia na akaenda kwa malikia akiwa amevaa magunia akilia na kutaka kufarijiwa. Akaletewa nguo za badilishe ili atoe yale nguo za magunia, akazikataa. Akataka kuonana na Malikia Esther ili amweleze sababu ya yeye kuwa vile, na ndipo alipoweza kumfunulia mpango mbaya wa Haman ambao ameandaa waraka wa kuangamiza Wayahudi wote. Na Mordekai akamwambia, wewe peke yako ndio mwenye nafasi nzuri ya kuzuia mipango hii mibaya ya Ibilisi, ya huyo Haman ambaye anatumiwa na Ibilisi. Na Esther alipoambiwa vile, kipindi hicho hakukuwa na ruhusa ya kwenda kwa mfalme kirahisi rahisi, mpaka mfalme yeye mwenyewe akuruhusu kwenda. Akamweleza Mordekai kwamba kuna ugumu wa kumfikia mfalme kumpa hiyo taarifa. Mordekai akamwambia, hili jambo sio la kufanyia mzaha. Wewe ukinyamaza usijidhania kwamba utakuwa salama, kwa sababu wewe pia ni Myahudi. Esther alipotafakari akaona ya kwamba ule mpango wa Haman umemlenga pia hata yeye. Na yeye kweli kama Mordekai alivyosema, ndiye mwenye nafasi nzuri ya kuzuia maangamizi yasitokee. Na baada ya kutafakari, kama Yesu alivyosema, Kuna mambo mengine ambayo ni magumu, hayawezekani na hayatawezekana isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Baada ya kutafakari hivyo, akapata wazo, akajua ya kwamba wanalo jibu kwa Mungu. Ndipo akamwambia Mordekai, akatangaza maombi ya siku tatu. Akasema, mimi na watumishi wangu tutaanza kufunga na kuomba kwa siku tatu, na baada ya hizo siku tatu mimi nitakwenda kwa mfalme kinyume na utaratibu. Kama sitapata kibali, kama kuuawa na niuawe, niko tayari. Akaamua kuriski maisha yake, kuhatarisha maisha yake. Mordekai naye pia akaenda akawaeleza Wayahudi waliokuwa Shushani ngomeni, akawaeleza ule mpango ambao Hamani ameuandaa. Nao pia wakaungana na Esther wakafunga na kuomba kwa siku tatu. Na sasa tunaona baada ya hizo siku tatu Esther anaenda kwa mfalme, na mfalme anampa kibali, na mfalme anaona mpaka huyu Esther kuja kuna jambo, sio kitu cha kawaida, kuna jambo kubwa, analo jambo kubwa. Na mfalme anamwambia Malikia Esther, anamwambia una nini? Niambie kitu gani unataka? Hata kama unataka nusu ya ufalme nitakupatia. Na ndiposa kwenye mistari ambayo tumesoma tunaona Malikia Esther akimweleza mfalme, anamwambia ingekuwa ni jambo dogo kama hilo la kutaka ufalme, hivyo ni vitu vidogo sana vya kupewa nusu ya ufalme, hivyo ni vitu vidogo sana. Lakini hili jambo ni jambo baya na ni gumu, kwa sababu linahusu uhai, linahusu maisha. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya! Linahusu maisha yangu. Ndio maana anasema, ndipo malaika Esther alipojibu akasema, mfalme, ikiwa nimepata kibali machoni pako na mfalme akiona vema, nipewe maisha yangu, nipewe maisha yangu. Kuna wakati Ibilisi, kwa sababu yeye ni mwizi, yeye ni mharibifu, yeye ni muuaji, anataka maisha ya watu wa Mungu. Na hayo maisha anayoyataka, au anataka uhai wa watu wa Mungu, na hayo maisha anayoyataka, kama watu wenyewe hawataelewa mpango mbaya wa Ibilisi alionao kwa ajili ya maisha yao, na wasiwe tayari kupambania maisha yao, maisha yao yanaweza yakadhulumiwa. Kama ambavyo tumeona huyu muuaji Haman alikuwa amepanga mipango mibaya ya kuangamiza Wayahudi wote, ikiwemo pia Malikia Esther. Na hapa tunaona anamwambia Malikia Esther, anamwambia mfalme, anasema, na mfalme akiona vema nipewe maisha yangu, sio nusu ya ufalme. Nusu ya ufalme haisaidii kama mimi sitakuwa na maisha. Hata kama nikipewa nusu ya Nikipewa mali zote hizo, lakini kama maisha yangu hayataendelea, hizo mali zitanisaidia nini? Na hapa swala tunaona jambo kubwa ni uhai wa mtu. Haya maendeleo mengine ya kuwa na vitu, sijui maendeleo gani, kuwa na vitu vizuri vya kisasa, lakini kama uhai wa mtu haulindwi, hayana maana yoyote. Ndio maana Malkia Esther angeweza kusema yeye mfalme, nipe, kama ingekuwa wanawake wengine, naomba niandikie nusu ya hizo mali. Nilipata habari ya tajiri mmoja bilionea, alimoa mwanamke, mke wake wa kwanza alikuwa amekufa, lakini akaoa mwanamke mwingine, na kiumri hakuwa anaendana naye, ni msichana, yeye ni mtu mzima. Lakini yule mke wake wa pili alikuwa anamsihi kwamba amwandikie urithi wake, nusu ya urithi wa mali zake alizonazo kabla hajafa. Sasa utafikiri yeye mwanamke alikuwa anajua ya kwamba yeye ataendelea kuishi, mume wake ndio wakufa. Kwa sababu sasa kama unaomba uandikiwe urithi, na maana umeshajua mimi nitakufa. Mimi nitakufa na wewe utabaki. Mungu atusaidie sana. Lakini tunaona Malkia Esther aliona hiyo nusu ya mali ambazo anazo mfalme, hata akipewa maisha yake yako hatarini. Kuna faida gani? Sasa hivi tunapoelekea kwenye uchaguzi, kuna kampeni. Hawa wagombea wanatoa ahadi ya kwamba watatupatia sijui vitu gani, barabara za lami, sijui watatengeneza hospitali zitakuwa na huduma nzuri, sijui vitu gani, mambo chungu mzima wanayoyasema. Lakini hayo yote yana faida gani kama watu hawana uhakika na maisha yao? Kama watu wanauawa na hakuna anayejali? Kama watu wanapotea na hakuna anayejali? Hiyo itasaidia nini? Lakini cha kulilia hapa tunaona jibu ambalo Malkia Esther alikuwa nalo kwa mfalme. Yeye hakutaka hivi vitu vingine kwanza, yeye alitanguliza kwanza uhai wake. Anasema kama nimepata kibali machoni pako na mfalme akiona vema, nipewe maisha yangu kuwa dua yangu, kuonyesha ya kwamba maisha ya mwanadamu ni ya thamani kubwa. Maisha ya mwanadamu sio ya kuchezea. Hata maiti ya mwanadamu ina thamani. Maandiko yanasema Elisha alipokufa akazikwa, na kama mnavyoelewa makaburi ya Wayahudi ni mapango. Elisha alishakufa siku nyingi, lakini maandiko yanasema kuna watu walibeba maiti walikuwa wanaenda kuzika. Kabla hawajafika wakakutana na majeshi ya adui. Ile maiti ikabidi wairushe tu kwenye kaburi la Elisha. Ile maiti ilipokutana tu na mifupa ya Elisha, yule maiti akafufuka. Kuonyesha hata maiti ni ya thamani. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Anasema naomba nipewe maisha yangu kuwa dua yangu na watu wangu kuwa haja yangu. Kwa hiyo tunapomwomba Mungu, jambo la kwanza Kuomba uhai wa watu. Na Mungu kuanzia Agano la Kale aliweka sheria kali mno ya mtu anayeondoa uhai wa mwenzake. Na ndio maana tunaona hata baada ya Kaini kumua Habili, ile adhabu ambayo Kaini alipewa na Mungu, alipotangaziwa ile adhabu akasema hii adhabu imekuwa kubwa kwangu, akaomba apunguziwe adhabu, na maandiko yanasema Mungu akamweka alama. Lakini aliendelea tu kuteseka, aliendelea tu kuteswa na ile damu isiyokuwa na hatia ya Habili. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo hapa tunaona ombi la Esther lilikuwa ni la kupambania uhai wake, lakini pia uhai wake, tunapozungumzia uhai wake, yani maisha yake na maisha ya Wayahudi wenzake. Uhai tunazungumzia pia maisha ya kiroho, lakini pia tunazungumzia hata maisha ya kimwili. Uhai wa kiroho, lakini pia uhai wa kimwili. Uhai wa kiroho, maandiko yanasema una jina la kuwa hai lakini umekufa. Kwa hiyo kama umekufa, maandiko yanamtaka mtu aliyekufa kiroho atengeneze. Lakini pia hata maisha ya kimwili kama tulivyotangulia kusema, tunaona jinsi Mordekai na Esther walivyoweza kuyapambania maisha yao pamoja na ya ndugu zao. Tuna wajibu wa kuyapambania maisha yetu na ya watu wengine. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Baada tu ya kujua mipango mibaya ya adui. Adui ni shetani. Lakini pia shetani hafanyi kazi peke yake, ana mawakala wake au kina Haman anafanya nao. Na ndio maana ukisoma kwenye Waefeso 6:12, Waefeso 6:12, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Ndio maana Malkia Esther alipopewa habari na Mordekai, jambo la kwanza aliamua kufunga na kuomba. Ukisoma pia kwenye Wakorinto wa pili sura ile ya 10. Wakorinto wa pili sura ile ya 10 mstari ule wa 3 anasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote kutii kwenu kutakapotimia. Yaangalieni yaliyo mbele ya macho yenu. Mtu akijitumainia mwenyewe ya kuwa ni mtu wa Kristo, na afikiri hivi pia nafsini mwake ya kwamba kama yeye alivyo mtu wa Kristo, vivyo hivyo na sisi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hapa tunaona ya kwamba vita vyetu si vya damu na nyama. Haleluya. Hayo yote yanayotokea, yanayoendelea, yameratibiwa na shetani katika ulimwengu wa giza. Yameratibiwa na wafalme na wakuu wa giza hili katika ulimwengu wa roho. Na hapa yanatokea tu. Kama unaona, tunaona watu wanazidi kutekwa, wanazidi kuuawa. Hayo mambo yako katika ulimwengu wa roho, yanasimamiwa na wakuu wao. Kama ilivyokuwa wakati ule shetani aliamua kumtumia Haman kuandaa ile mipango mibaya dhidi ya Wayahudi, ndivyo pia shetani anavyoendelea kutumia watu wake, ana mawakala wake. Na cha kushangaza ni kwamba wakati mipango hiyo inaendelea, kanisa limelala. Kanisa hata hawashtuki. Lakini jina la Bwana libarikiwe kwa sababu wakati ule Mungu alimuinua Mordekai, akampa taarifa Esther, wakapeana taarifa wote, wakamwomba Mungu na mpango ile mibaya ya Ibilisi ikazuiliwa. Kwa hiyo unapogundua kwamba kuna mipango mibaya ya shetani, hakuna uchaguzi. Mateso hayachagui kama ambavyo tumeona. Vifo havichagui kama ambavyo tumeona. Na kwa sababu hiyo ni lazima kuchukua hatua. Ni lazima kufanya kitu. Na hapa tunaona kitu ambacho Esther alikifanya, hakufunga tu na kuomba pamoja na Mordekai na Wayahudi. Lakini kama vile watu sasa hivi wanasema tu tuombe peke yake, sio sawa. Kuomba peke yake haitoshi. Kuomba tu peke yake haitoshi. Nikimnukuu mwinjilisti Bonnke anasema hata kama utaomba masaa 24, lakini usichukue hatua, unaomba kwa ajili ya uinjilisti, watu waokolewe, hata kama utaomba muda wote bila kuchukua hatua ya kuwaendea wenye dhambi na kuwaambia neno la Mungu, kuwashuhudia, hao watu hawataokoka. Vivyo hivyo huyu Mordekai na Esther na Wayahudi wangeishia tu kuomba peke yake, kusingepatikana wokovu, wasingebadilisha mambo kuwa kinyume. Lakini tunaona hatua ya Malikia ambaye yeye ndio alikuwa na nafasi ya kwenda kumweleza mpango mbaya wa Ibilisi uliowekwa kwa kumtumia Haman. Tunaona Malikia hakuishia tu kuomba, lakini baada ya kuomba alipaza sauti. Kwa hiyo wakati tunaomba Mungu, asikudanganye mtu kwamba sisi watu wa Mungu tunatakiwa tu tuombe, tusiseme. Tukisema tumeingilia siasa, sio kweli. Hapa tumeona Malikia Esther alisema baada ya kuomba, alitafuta nafasi, japo ilimgharimu, lakini aliweza kumfikia mfalme na akamweleza kile kinachohitajika.
Ukisoma kwenye kitabu cha Esta unaona ule ujumbe wa Esta alipomweleza mfalme ulivyoleta matokeo chanya. Mungu akabadilisha mambo yakawa kinyume. Mungu tunayemwabudu ni Mungu anayeishi, ni Mungu aliye hai, ni Mungu anayebadilisha mambo kuwa kinyume. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo alipaza sauti kwenye Luka 12 mstari ule wa pili. Luka 12:2. Haleluya. Luka 12:2 tunasoma hivi, au nianze wa kwanza nisome na wa pili. Anasema, wakati huo makutano walipokutanika elfu elfu hata wakakanyagana, alianza kuwaambia wanafunzi wake, kwanza, jilindeni na chachu ya Mafarisayo ambayo ni unafiki. Lakini hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Basi yoyote mliosema gizani atasikiwa mwangani, na mlionena sikioni mwa mtu katika vyumba vya ndani yatahubiriwa juu ya dari. Kwa hiyo unaona huyu Haman na unafiki wake, alikuwa anajifanya mtu mwema, kumbe ndani amejaa hila na yuko tayari kutumiwa na adui. Na aliona mipango yake imefanikiwa kwa sababu aliifanya mipango yake kwa siri kubwa, mpaka hata mfalme alishagonga muhuri, ule waraka ulishagongwa muhuri, ulishapitishwa, ilibaki tu utekelezaji. Lakini hila yake ikajulikana. Na Mungu anapotujulisha hila, maandiko anasema hatukosi kuzijua hila za adui, hila za shetani. Mungu anapotujulisha hila, kama ilivyokuwa kwa Mordekai, Mordekai alichukua hatua. Mungu anapotujulisha hila za adui, tunatakiwa kuchukua hatua kwa kumaanisha zile siri ambazo Mungu ametufunulia juu ya kile kinachoendelea katika ulimwengu wa roho, kile ambacho kinaendelea kwa ajili ya maisha yako, kile ambacho kinaendelea kwa ajili ya taifa lako. Unapopata zile siri, Mungu anapokujulisha zile siri, kama ambavyo amesema hatukosi kuzijua. Ndio maana Mordekai akajua na Esta pia akajua na Wayahudi wote wakajua ule mpango mbaya wa adui. Na baada ya kujua, hawakuishia kukunja mikono, walifanya jambo, walimwomba Mungu. Lakini pia yule aliyekuwa na nafasi ya kusema alisema. Haleluya! Tunahitaji watu wa kuomba na kufunga, lakini pia tunahitaji watu watakaopaza sauti mpaka zile sauti zao zitakaposikika. Na maandiko yanasema piga kelele usiache. Hakuna namna nyingine, ni mambo mawili tu ili wokovu uweze kupatikana, ni kufunga na kuomba, lakini pia kupaza sauti. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Kupaza sauti kwa kufunua mipango mibaya ya adui.
Na mawakala wake. Kwa hiyo Malkia Esta alipopaza sauti kwa mfalme, na mfalme, inawezekana mfalme huyu alimsikiliza nani? Esta. Lakini kuna wafalme wengine ambao hawasikilizi. Lakini hata wale wasiposikiliza, tuna mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, huyo ndio tutampazia sauti. Haleluya! Huyo ndiye tutakayempazia sauti zetu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Sababu za mateso na kuuawa kwa wacha Mungu. Kuna sababu zinazosababishwa na mwanadamu mwenyewe, lakini kuna sababu zinazosababishwa au ambazo Mungu anaruhusu au Mungu anakuwa na sababu. Kuna sababu ambazo Mungu anasababisha wacha Mungu wateseke, wapate mateso au pitie mateso, au wacha Mungu waweze kuuawa pia. Sababu ya kwanza ambayo ilisababishwa na mwanadamu ni uasi wa mwanadamu au anguko la Edeni. Kama ambavyo tunajua, matatizo haya yote yalianza baada ya uasi wa Edeni kwenye ile Mwanzo 3:1-7. Warumi 6:23 anasema mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa hiyo tunaona baada ya Adam na Hawa kumsikiliza shetani aliyekuja kwa umbo la nyoka, na kama ambavyo Yesu anamtaja shetani kazi yake kwenye ile Yohana 10:10 kipengele A, anasema mwivi aji ila aibe, aharibu na kuua. Akawa amefanikiwa, na ndio chanzo cha matatizo haya yote ambayo yanaendelea katika ulimwengu huu. Lakini kutokana na uasi huo, ule uasi ukaharibu mazingira ya ulimwengu, ardhi ikalaaniwa, mwanamke akapokea laana yake na mwanaume pia akapokea laana yake. Tayari mazingira ya ulimwengu tunamoishi yakawa yamechafuliwa na dhambi na udunia ukaingia. Mungu anaposema msipende dunia na vitu vilivyomo ndani yake, anazungumzia ule mfumo ambao baada ya uasi unamsababisha au unamwendesha mwanadamu kukosea, kutenda dhambi. Na ndio maana Yesu akasema ulimwenguni mnayo dhiki, mimi nimeushinda ulimwengu. Hiyo dhiki anasema iliyopo ulimwenguni imesababishwa na dhambi ambayo imesababisha mazingira yawe mabaya. Ukisoma kwenye Mwanzo 4:7 mstari wa 7 anasema hivi: kama ukitenda vyema utapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, lakini yapasa uishinde. Unaona? Sasa tayari mfumo umeshaharibika. Kwa hiyo dhambi iko tu ulimwenguni. Ndio maana hata Mfalme Daudi kwenye ile Toba yake kwenye Zaburi ya 51 anasema, mama yangu alinichukua dhambi, alinichukua mimba hatiani. Anaomba toba. Ni kwa sababu ya mazingira ambayo yameharibiwa, yanayohitaji kupambana na kushinda. Ndio maana hapa Mungu anamwambia Kaini kwamba dhambi ipo, inakuotea, na kwa sababu hiyo inakupasa uishinde hiyo dhambi. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kwa upande wa mwanadamu pia kuna mateso na kuuawa au kifo yanayotokana na imani na utii wa neno la Mungu. Haleluya. Hapo hapo Mwanzo 4:4 tunasoma hivi: Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Ukiendelea mstari unaofuata anasema bali Kaini hakumtakabali. Sasa hapo unaona mateso aliyoyapata Habili na kifo alichokipata cha kuuawa na ndugu yake kilitokana na utii wake, kufanya vizuri kwa Mungu kwenye eneo la sadaka. Maandiko yanasema wote yeye na ndugu yake walipeleka sadaka, lakini sadaka yake kwanza Mungu akamkubali yeye mwenyewe Habili akapata kibali, lakini na sadaka yake ikapata kibali. Tofauti na Kaini. Kaini yeye Mungu hakumkubali na hata sadaka yake Mungu haikuipokea, haikukubalika. Ukisoma kwenye Waebrania sura ya 11 mstari ule wa 4, Waebrania 11:4. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hapa tunaona kifo au mauaji ya Habili yalitokana, sababu yake ilikuwa ni imani na utii kwa neno la Mungu, ndio ikasababisha hayo yaliyoweza kutokea. Ukiangalia pia habari za Ayubu, yale mateso ambayo Ayubu aliyapata ni kwa sababu alikuwa ni mtii. Ukisoma kwenye Ayubu 1:1, maandiko yanamtaja Ayubu ya kwamba alikuwa ni mcha Mungu mwenye moyo wa uelekevu. Lakini hayo hayo au zile sifa za uchamungu alizokuwa nazo Ayubu ndio zilimsababishia yale mateso, kwa sababu maandiko yanasema Mungu alipokutana na shetani wakawa wanazungumza, Mungu akajivunia mtumishi wake Ayubu, na ndio ilikuwa chanzo cha hayo mateso ya Ayubu. Mungu akaamua akaruhusu kwamba shetani, ili kumthibitishia shetani, akamruhusu amjaribu. Kwa hiyo unaona mateso ya Ayubu yalitokana na utii wa neno lake. Asingekuwa mcha Mungu asingepatwa na hayo matatizo. Kwa hiyo tunaona kuna mateso yanayosababishwa na imani na utii wa neno la Mungu. Ukisoma kwenye Luka 8:22-25, Yesu na wanafunzi wake, Yesu akawaambia wanafunzi wake na tuvuke kwenda ng'ambo. Lakini ukisoma pale maandiko yanasema katikati ya safari yao Kukatokea dhoruba kali, chombo kikaanza kutaabika, wakawa katika hatari ya kuangamia. Kwa hiyo wao walitii neno la Yesu alipowaambia na tuvuke twende ng'ambo. Kwa yale matatizo ambayo yaliwapata yalitokana na utii wao. Kwa hiyo kuna mateso na hata kuuawa. Mtu anaweza akauawa kwa sababu ametii neno la Mungu, kama ambavyo tumeona kwa Stefano. Lakini ni pale Mungu anapoona ya kwamba huyu mtu, inapofika wakati wa kuuawa, ni pale Mungu anapoona huyu mtu amemaliza kazi. Kazi yangu ikisha, nami nikiokoka, na kuvaa kutokuharibika, nitamsifu Mwokozi nifikapo ng'amboni, atakuwa wa kwanza kunilaki. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Nao waliokufa katika Bwana Yesu nitawaona tena huko juu. Na mimi nifikapo kwake huko mbinguni, nataka kumwona Mwokozi kwanza. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaona hata Stefano aliuawa kwa sababu alitii neno la Mungu. Lakini kama ambavyo tunasoma kwenye Wafilipi, Mtume Paulo anapozungumzia juu ya mateso, kwa sababu hata yeye alipata mateso alipokuwa hapa duniani, Mungu alimpigania kabla ya kutimiza maono yake, kabla ya kumaliza kazi yake, Mungu alimtetea mpaka pale alipomaliza kazi yake. Lakini pia anasema, kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Kwa hiyo alikuwa tayari hata kufa kwa ajili ya kutimiza lile kusudi la Mungu. Na tumeona sehemu ya kwanza ya mateso na kifo au kuuawa kunaweza kusababishwa na watu wenyewe katika maeneo hayo matatu. Lakini kipengele B tunaangalia Sababu ya mateso na kuuawa kwa watu wa Mungu wakati mwingine inaweza ikawa ni sababu ya Mungu. Mungu akawa na sababu yake. Na ndio maana tunaposema Mungu anapokuwa na sababu, tunazungumzia juu ya mapenzi makamilifu ya Mungu. Na mapenzi makamilifu ya Mungu ni yale yote ambayo Mungu anaona ni sahihi katika mawazo na njia zake. Na hicho ndicho ambacho kimesababisha kuwepo na ule msemo maarufu unaosema kazi ya Mungu haina makosa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Ukisoma katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 55 mstari ule wa 8 mpaka wa 9, tunasoma hivi: maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Kisoma pia kwenye Isaya 40 mstari ule wa 27 mpaka 31. Isaya 40 mstari ule wa 27 mpaka 31 tunasoma hivi: Mbona unasema ee Yakobo, mbona unanena ee Israeli, njia yangu imefichwa, Bwana asiione, na hukumu yangu imempita Mungu wangu asiiangalie. Je, wewe ukujua, ukusikia? Yeye Mungu wa milele. Pata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Warumi 11:33-36. Vyatoka kwake, viko kwa uweza wake, tena vinarejea kwake. Utukufu na yeye milele na milele. Haleluya. Kwa hiyo unaona yale maswali tunapojiuliza wapendwa wetu wanapokufa na kuuawa, na wakati mwingine ibilisi anashangilia, kuzimu inashangilia, na adui anaona amefanikiwa. Lakini tunaona hapa anasema Mungu yeye kila kitu ni chake na kila kitu kitarejea kwake. Anasema hukumu zake hazichunguziki na njia zake hazitafutikani. Anasema ni nani aliyejua nia ya Bwana, au ni nani aliyekuwa mshauri wake? Anasema kwa kuwa vitu vyote vyatoka kwake, viko kwa uweza wake, tena vinarejea kwake. Utukufu una yeye milele na milele. Hapa duniani tulipo sio nyumbani kwetu, na kwa sababu sio nyumbani kwetu, ndio maana tunakutana na mateso. Na Yesu hakutuficha, alisema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Na sio mateso tu, Wakati mwingine hata kuuawa. Lakini tunapouawa au wacha Mungu wanapouawa, wanarejea kwa Mungu. Na ndio maana ukisoma maandiko sehemu nyingine yanawataka wacha Mungu au wenye haki, pale mcha Mungu au mwenye haki anapouawa au kutwaliwa, wanaambiwa wasihuzunike kupita kiasi kama watu wengine wa mataifa wasiokuwa na matumaini wanavyohuzunika, kwa sababu kuna tumaini la kuonana tena, la kukutana tena, kwa sababu mwenye haki au mcha Mungu anakuwa tu, kifo chake anakuwa tu ametoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine, ametoka katika ulimwengu wenye dhiki na kwenda ulimwengu mwingine, ulimwengu ambao hakuna njaa, hakuna magonjwa, hakuna vifo, hakuna huzuni, hakuna maombolezo, hakuna vilio. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kwenye mapenzi hayo ya Mungu, Mungu anaporuhusu mateso na kifo ni kudhihirisha ukuu na utukufu wake. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapoangalia mateso ambayo Ayubu aliyapata, ukisoma kwenye Ayubu 42 mstari wa 10 mpaka wa 17 kule mwishoni, sura ya mwisho ya kitabu cha Ayubu, unaona yale mateso ambayo Ayubu aliyapata, mwisho wake Mungu alionyesha utukufu wake. Maandiko yanasema akamrejeshea Ayubu maradufu yale aliyoyapoteza, akampatia kilicho bora kuliko kile cha kwanza alichokuwa nacho. Na ukisoma yale maandiko yanaongea kitu cha ajabu, yanasema ya kwamba hata watoto ambao Ayubu aliwapata baada ya majaribu yake walikuwa ni wa kipekee. Maandiko yanasema walikuwa ni wazuri. Wanatajwa wale watoto wa kike ambao Ayubu aliwapata walikuwa ni wazuri. Maandiko, Biblia inapowataja wanawake kuna kitu cha kipekee au kitu cha tofauti. Kwa hiyo tunaona kwenye kitabu cha Ayubu wanatajwa wale mabinti wa Ayubu waliowapata mara ya pili. Kwa hiyo baada ya yale majaribu, utukufu wa Mungu ukaonekana, ukuu na uweza wa Mungu ukaonekana hata kwa wale marafiki zake Ayubu ambao walikuwa kinyume na Ayubu, walikuwa kinyume na neno la Mungu, wakaona ukuu wa Mungu na Mungu akatukuzwa, wakaamini kuhusiana na Mungu wa Ayubu. Lakini pia hata wakati ule Yesu alipomfufua Lazaro, unaona yale mateso ambayo kina Martha waliyapata ya kumuuguza kaka yao Lazaro na kusubiri Yesu aje, na Yesu hakutokea kwa wakati ambao wao walitegemea atatokea. Yale mateso, yale maumivu waliokuwa nayo Martha na Mariamu, tunaona yaliweza kupata majibu baada ya Yesu kumfufua Lazaro. Na maandiko yanasema kupitia kufufuka kwa Lazaro watu wengi wakamwamini Yesu.
Na hata wale wenye wivu walipoona watu wanazidi kumwamini Yesu kupitia muujiza wa Lazaro, maandiko yanasema wakataka kumuua Lazaro. Kwa hiyo tunaona lile jaribu la Lazaro Mungu aliliruhusu ili aweze kudhihirisha ukuu na utukufu wake. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini jambo jingine ambalo Mungu anaruhusu ni ruhusa ya Mungu kwa faida au maslahi ya mwamini au mcha Mungu yeye mwenyewe. Kama ambavyo tumeona kwa Ayubu, yale majaribu yalipoisha, Ayubu alifaidika mwenyewe, alifurahia yale mambo ambayo Mungu aliyafanya alipogeuza uteka wake. Aliwafurahia wale watoto wazuri ambao tunaambiwa alikuwa na watoto wazuri hawajawahi kuwepo wakati ule. Kwa hiyo na yeye alifurahia, akamtukuza Mungu, akamshukuru Mungu, akaenda mbele za Mungu akasema, nimekuja kukushukuru. Wengine sijui, ila mimi nimekuja kukushukuru kwa jinsi ulivyonipitisha, kwa jinsi ulivyonipigania. Akafaidi maisha yake ya kibinafsi. Lakini hata ukimwangalia Yusufu pia alipokuwa waziri mkuu, unaona na yeye pia alikuwa na furaha ya kutimia ndoto yake, ndoto ambayo ilichukua muda mrefu, ndoto ambayo aliiota akiwa kijana mdogo, lakini sasa amefika katika umri wa mtu mzima, anaona ndoto yake ikitimia. Kwa hiyo Mungu aliruhusu ili na yeye pia aweze kufaidi faida binafsi. Na hata unapomwangalia Mtume Paulo pia, na yeye pia katika yale majaribu ambayo alikuwa anayapitia, lakini tunaona aliweza kuyamudu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunaona hao watu walishinda kwa imani. Yusufu, na waliposhinda kwa imani wakapokea ahadi ambayo Mungu alikuwa amewaahidia. Lakini Mungu wakati mwingine huwa anaruhusu sio kwa faida tu ya mtu binafsi, bali anaruhusu mateso hata kufa kwa faida ya watu wengi. Kwa hiyo kuna ruhusa ya Mungu kwa faida ya wengi, na tunaona inawezekana mtu mmoja ateseke na hata kuuawa kwa ajili ya wengine. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma kwenye Yohana 11, Yohana 11:49-50. Yohana 11:49-50. Mtu mmoja miongoni mwao, Kayafa, aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule, akawaambia, ninyi hamjui neno lolote, wala hamfikiria kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu, wala lisiangamie taifa zima. Kumbe Mungu anaweza akaruhusu hata mtu mmoja afe, lakini ikawa ni kwa faida ya wengine, ili wengine waweze kupona. Unapoangalia mateso ya Yusufu na hata kuuzwa kule utumwani Misri, alipoenda katika nchi ya Misri, tunaona alienda kule kwa ajili ya taifa lake, ili taifa zima lisiangamie. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 50 mstari ule wa 20, Mwanzo 50:20. Mwanzo 50:20. Tunasoma hivi: nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo hivi leo. Ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo hivi leo. Na Mungu akitaka kuokoa taifa anasema nikatafuta mtu ili aweze kusimama kwenye ile nafasi. Haleluya. Kwa hiyo sasa, kama ndio wewe umekusudiwa kusimama kwenye hiyo nafasi, yaani Mungu amekuleta hapa duniani kwa kazi hiyo. Kila mtu ameumbwa kwa kusudi la Mungu. Utaepukaje? Ndio maana Mtume Paulo anasema ole wangu nimewekewa sharti, ole wangu nisipoihubiri Injili. Naona Esther anaambiwa ukinyamaza usifikiri kwamba utakuwa salama. Ukifumbia macho uovu wowote, usifikiri kama utakuwa salama. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Lakini kwa leo nimalizie na ruhusa ya Mungu baada ya wacha Mungu kumaliza kazi au mwendo. Timotheo wa pili 4:7. Timotheo wa pili 4:7. Timotheo wa pili 4:7 tunasoma hivi: nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Nimevipiga vita vizuri, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote waliopenda kufunuliwa kwake. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma kwenye Matendo 13:36 anasema Daudi alipolitumikia shauri la Mungu akalala na babaze. Yaani alikufa baada ya kumaliza kazi. Ukisoma pia kwenye Yohana, Injili ya Yohana sura ya 10, 17, 18. Yohana 10, 17, 18. Tunasoma hivi: ndiposa Baba anipenda kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutoe tena. Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe. Nami ninao uweza wa kuutoa, ninao na uweza wa kuutoa tena. Agizo hilo nalilipokea kwa Baba yangu. Kwa hiyo unaona hata kile kifo cha Yesu ni kwa sababu tu Yesu mwenyewe alikiruhusu. Yeye mwenyewe aliamua sasa imefika wakati wa mimi kuutoa nini? Uhai wangu kwa ajili ya rafiki zangu, kuitoa nafsi yangu kwa ajili ya wengine. Lakini alifanya hivyo kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa na uweza wa kuutoa na kuutoa tena. Hiyo siri Ayubu pia alijua. Alikuwa anajua kila kitu, mwenye uweza wa kumpatia ni Mungu, Na mwenye uweza wa kuchukua ni Mungu. Na kwa sababu hiyo unaona, kulingana na ile imani ya Ayubu aliyokuwa nayo, Mungu akamrejeshea, kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa na uweza. Unajua kuna tofauti ya neno uweza na neno uwezo. Mwanadamu hana uweza, uweza ni wa Mungu. Lakini mwanadamu anapewa uwezo na Mungu mwenye uweza. Kwa hiyo uweza wa Mungu una uwezo wa kubadilisha jambo lolote kama vile Mungu anavyotaka. Ndio maana uweza wa Mungu uliweza kumfufua hata Lazaro. Uweza wa Mungu hata wakati ule taifa la Israeli linaonekana kama mifupa mikavu, uweza wa Mungu uliweza kuifanya ile mifupa mikavu ikaishi tena. Kwa hiyo mahali popote ambapo hapana uhai, uweza wa Mungu unaweza ukabadilisha. Jina la Bwana libarikiwe. Baada ya kuangalia sababu zinazosababisha mateso na kuuawa kwa watu wa Mungu, tukija sasa tutaanza kuangalia jinsi ya kushinda mateso na kifo. Kama ambavyo tumeona kwenye Waibrania 11 wanatajwa mashujaa. Haleluya! Wanatajwa mashujaa wa imani ambao walishinda mateso, wakashinda na kifo. Siri ya ushindi wao ilikuwa ni nini? Tukija wakati mwingine Mungu akitupa neema, tutaangalia sasa ni namna gani tunaweza tukashinda mateso, lakini tukashinda na hofu ya kifo. Wengi wanaogopa kifo, hata wacha Mungu ni waoga. Lakini tunaposoma katika Biblia tunaona kina Meshach, Shadrach na Abednego hawakuogopa kifo, na Mungu aliwapigania. Kwa hiyo tutajifunza na kuona vile ambavyo waliweza kushinda, ni mambo gani waliokuwa nayo na yakawawezesha kushinda, na Mungu alibariki neno lake. Tunaweza kusimama. Hakuna ambaye haya ambayo nimefundisha, hakuna ambaye hawezi kukabiliwa na mateso katika ulimwengu huu. Hakuna ambaye hawezi akakabiliwa na kifo katika ulimwengu huu. Na kwa sababu hiyo neno hili ni la muhimu sana. Mafundisho haya ni ya muhimu sana kuweza kutusaidia ili tuweze kuwa washindi wa mateso yaliyoko hapa duniani, kama Yesu alivyosema, duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Na wengine hata kuweza kuuawa kama vile ilivyokuwa kwa Stefano. Tunahitaji tu Mungu atusaidie. Mungu atusaidie pale inapotokea fursa ya kumkiri Yesu, Roho Mtakatifu atusaidie, atupe ujasiri, atupe ujasiri wa kusimama upande wake. Njia tuliyoichagua sio ya mchezo. Wokovu si lele mama. Ndio maana mwimbaji mmoja akaimba, wokovu si lele mama. Yakobo aliuawa, Petro aliuawa, Tomaso aliuawa kule India, na mitume wengine wa Bwana waliuawa. Tunamhitaji Mungu aweze kutusaidia katika ulimwengu wa siku za mwisho, ulimwengu unaobadilika, ulimwengu ambao utabiriki. Leo kuna tukio hili, kesho hujui litatokea tukio gani. Hebu tuende mbele za Mungu, tumsihi Mungu. Amen.
Haleluya. Tutawatamkia maneno ya baraka. Kwa kuwa umemchagua Mungu ili aongoze maisha yako ya kiroho na ya kimwili, Mungu huyu uliyejimimina kwake atakubariki na kukulinda. Atakuangazia nuru ya uso wake na kukufadhili, tena atakugeuzia uso wake na kukupa amani. Tushirikiane pia kusema neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Na Mungu awabariki. Haleluya.